Asante mchungaji na rafiki yangu mchungaji Shila, mtumishi wa Mungu, pamoja na mtumishi wa Mungu Mbwilo na wachungaji wengine wasaidizi, wazee wa kanisa pamoja na watakatifu wazuri. Mungu wa mbinguni awabariki. Haleluya. Nimefurahi kuwepo nyumbani. Hapa mchungaji wetu kiongozi sio baba wa wewe peke yako, ni baba wa wengi. Na mimi ni baba yangu. Kwa hiyo najisikia vizuri kuwepo mahali hapa TAG Kawe. Baba wa mbinguni awabariki sana. Jamani, si njema kukaa pamoja. So kwa sababu tunaenda kuanza semina, mimi naomba mchungaji tuombe basi kwa ajili ya baba yetu. Upande huu tumuombee baba yetu mzuri tunampenda. Upande huu tumuombee mama yetu mzuri ambaye anafanya semina pale. Kwa baba yangu pia mchungaji Aston Muro ni baba yangu wa pale Kinondoni miaka hiyo. Baba yangu tena Paul Mlokos wa Ubungo, yeye na amenibatiza. Askofu wangu Rogate Zakayo Swai, yeye ndo amenifungia ndoa. Kwa hiyo nina baba wazuri sana. Naomba nisaidie kuwainua watumishi hawa Mungu, baba yetu mzee wetu Elingalami Munisi pamoja na mama, na tuombe katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu utupae wachungaji, sawasawa na Yeremia kwamba utatupa wachungaji, na tunakushukuru kwa ajili ya zawadi nzuri ya baba yetu mchungaji wetu Elingalami Munisi pamoja na mama. Yesu, wapo kwa ajili ya utumishi, nasi tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya zawadi nzuri ya wazazi hao wazuri. Asante kwa sababu kuna majira hawalali, wanakesha kwa ajili yetu. Tunakuinulia sifa Bwana kwa ajili ya kazi njema ambayo Bwana wamekuwa wakiifanya mahali hapa, na jioni ya leo wapo tena kwenye utumishi. Naomba Bwana wakumbuke huko waliko, watendee mambo makubwa, tukitamani sana Jumapili kuwa pamoja na baba yetu, na tukiomba neema na uwezesho kwa ajili ya mama yetu kumtia nguvu pale Changanyikeni. Asante kwa uaminifu wako. Na sasa ni majira ambayo Bwana tunaenda kupokea kutoka kwako. Naomba uwepo wako, naomba neema yako, madhihirisho ya Roho wako Mtakatifu Baba yakatokee jioni ya leo. Ninashuka chini, ninanyenyekea kwako ili wewe Bwana ukainuliwe. Asante kwa ajili ya zawadi ya kutupa siku ya leo, siku ambayo imejawa na neema. Bwana, asante kwa mwanaume huyu na mwanamke huyu, kwa ajili ya kijana wa kiume na wa kike, kwa ajili ya watoto wetu pia. Tunajitisha katika uwepo wako, ni katika jina la Yesu Baba tumeomba na kushukuru. Watakatifu wa Mungu aseme amen. Niombe sasa tuketi, tunapopungiana mkono tuketi. Asante. Kama ambavyo amenitambulisha Pastor, mtumishi wa Mungu, tunza hazina mzuri wa section ya Kijitonyama Makongo. Sasa mara nyingi tunakutana naye kwenye vikao kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Naitwa Mchungaji Peter Kangalawe. Mchungaji Peter Kangalawe. Ukisahau hayo niite mchungaji yule Mnyalukolo, inatosha. Mnyalukolo maana yake ni ndugu, na mimi nimekuja kwa ndugu zangu. Hebu nione wale ndugu ambao nilikuwa nao kule Moshi, ambako baba yetu Mzee Elingalami Munisi ametokea pale kwenye Injili, wapunge mkono tuliokuwa nao pale Moshi, tukamwona Bwana. Naona mikono kama minne mitano. Hongereni sana na Bwana wa mbinguni awabariki. Mke wangu ametuma salamu kwamba ni wasalimu, naye angetamani kunisindikiza, lakini Mungu ametupa neema kwa wakati huu tunasimamia makanisa mawili kwa wakati mmoja, kanisa la TAG Mbezi Galilaya na kanisa la TAG Calvary Miracle Center, lenyewe liko pale Kibamba, CCM. Hapo ndipo wakati mwingine mama na kuwepo ama ni mimi na kuwepo hapo. Sasa yeye ameenda kwenye utumishi wa mali hapo, na mimi imempendeza Mungu kuwepo mahali hapa. Jamani, amina. Imempendeza Mungu, na najua nipo kwa ratiba kabisa ya Mungu. Kwangu niko na mwangalizi wa section ya Msigani na nimempokea ndo nikaja. Kwa hiyo kwa majira yake na kwa wakati Mungu ameruhusu niwepo hapa. Mwaka jana nilikuwepo mahali pengine, lakini Mungu akapendezwa niweko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa namwambia Sheila, nilikuwa nimepangwa mahali fulani, ila gia ikabadilika hewani kwamba Bwana kule huendi, unapaswa kwenda TAG Kawe. Nami nikajisikia vizuri kwamba nipo kwa ndugu zangu. Basi twende tukaanze kuangalia maneno ya Mungu. Kama ambavyo pastor amezungumza, hili ni juma la umisheni. Ni juma la umisheni, na katika jimbo letu zuri la Ubungo wachungaji wengi tumetawanyika. Jamani, amina. Na kichwa cha ujumbe ni hivyo umisheni, lakini nataka niweke kwamba muamini na umisheni. Muamini na umisheni. Na muamini huyu ni nani? Ni mimi na wewe tulioitwa kwa wito mkuu. Jamani, amina. Anasema walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Sasa miongoni mwa hao wachache ni mimi na wewe. Jamani, amina. Na tuko hapa ili kufanyika kuwa vyombo vizuri vya Bwana. Bwana tutumie kwa kasi kubwa kulingana na majira tulionayo, ili kufanyika kuwa vyombo vizuri kwa ajili ya kumvunia Bwana matunda. Jamani, amina. Sasa mpongeze mwenzako kwamba hongera kwa sababu wewe ni chombo cha Bwana kwa ajili ya mavuno. Ya, mwambie kabisa, mwambie wewe ni chombo cha Bwana. Na mimi sina wasiwasi na kanisa la TAG Kawe, kwa sababu sio mara kwanza kufika hapa kama alivyosema mchungaji wangu. Ni mara nyingi nimekuja, lakini pia tumekuwa na rekodi nzuri kwa habari ya utoaji wenu. Jamani, amina, wa mwezi kwa mwezi. Unajua inapoletwa agizo kwa ajili ya kufanya umisheni, kila mtu anapokea kulingana na alivyopokea kwa kadiri ya uzito wa lile jambo. Lakini hapa mmekuwa mfano mzuri. Nisaidie kupiga makofi kwa Mungu kwamba tumetambua kusudi la sisi kuwepo katika uso wa dunia. Juzi mshirika wangu, niache na kaushuhuda kidogo sana. Juzi mshirika wangu aliniaga. Ni mama mmoja ambaye ni mjasiriamali mzuri sana, anafuga. Akaniambia, baba, ninaenda Dodoma, ninaenda Dodoma. Tuna kikao chetu cha watu fulani wa kikoba fulani. Jamani, amina. Akaniaga na mimi nikambariki. Lakini aliniambia mambo mazito sana. Akaniambia kile kikoba chetu kina 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tuko watu kama 10 na kitu. Alafu kaniambia tunaenda kukaa kama siku mbili. Walienda Ijumaa, Jumamosi, then Jumapili waondoke. Alafu akaniambia ile mahali tunafikia hiki kikundi chetu kila mtu atapaswa kulipa 250,000 ile kulala kwa siku moja. Halo, kwa siku moja. Sasa ukijumlisha mara siku mbili tayari nalala kwa siku mbili kwa shilingi laki ngapi? 500,000. Bwana asifiwe. Laki ngapi? 500,000. Akaniambia hii hoteli ni ya mtu fulani, ni ya mtu fulani. Alafu bahati nzuri ni Mnyarukolo mwenzake sawa sawa na mchungaji Kangalao.
Jamani, amina. Ni ya Mnyarukoro, ni ya ndugu. Sasa wakati najiandaa, nikapata kwenye simu mambo ambayo hayakunifurahisha sana. Nikaambiwa bwana, yule mwenye hoteli kamaliza mwendo. Yule mwenye hoteli nzuri safari yake imefika mwisho. Nikajua kama kuna kitu cha thamani ni kuwa na Yesu. Nasema tena, kama kuna kitu kizuri ni kuwa pamoja na Yesu. Lakini kama kuna jambo zuri tunalotakiwa kulifanya ni kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu, ni kuambia wengine Yesu anawapenda, ni kuambia wengine ni wakati wa kuchangamka, ni kuambia wengine ni wakati wa kuwekeza kwenye ufalme usio na mwisho, ufalme wa Baba wa mbinguni. Hicho ndicho ambacho tumeitiwa kanisa. Vingine vitapita na jina la mhubiri, vingine tutaviacha, lakini habari ya utumishi wetu, habari ya sadaka zetu, anasema pale moyo wako ulipo ndipo na hazina yako itakapokuwepo. Nataka nikwambie mpendwa, semina hii ya umisheni itukumbushe kwamba tunawajibika 100% kwa ajili ya kuivuna Tanzania, kwa ajili ya kuokoa ndugu zetu wanaoteseka kwenye hali ya giza, wanaoteseka kwenye mizimu, wanaoteseka kwenye ulevi. Tukawaambie liko tumaini, tukawaambie Yesu Kristo anawapenda, ili nao wawe wahubiri, ili nao wawe waimbaji kama waimbaji walivyo leo, ili nao waje siku moja wakae kwenye kiti kizuri kama kiti ambacho wewe mtakatifu wa TAG Kawe umekaa kwa salama. Ninazungumza kwa habari ya muamini na umisheni. Haleluya, haleluya. Mwanzo sura ya 3. Sura ya 3 nitasoma mistari 13 ya Mwanzo. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile, msile, anasema msile, msile, msile matunda ya mti huu, ya mti huu. Alafu anasema ya bustanini. Mwanamke akamwambia yule nyoka, matunda ya mti, anaomba nirudie, ya mti ya bustani twaweza kuyala, lakini matunda ya mti ule wa katikati ya bustani Mungu alisema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Na nyoka akamwambia mwanamke, hakika, hakika. Naomba hilo neno useme kwa sauti pamoja na mimi. Hebu sema hakika. Sema tena hakika. Anasema hakika hatutafanya nini? Akamwambia mwanamke, hakika hamta, hakika hamta. I say. Aha, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke akapoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi akatwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Mstari wa 7, nao wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajua ya kuwa wako uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katika miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi niko uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usile? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huu nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili uliolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Naomba tuangalie kitabu pia cha Matendo ya Mitume sura yake ya 13. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Yapo maneno ya Mungu natamani tuangalie pale kwa habari ya muamini na umisheni. Anasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuweko palikuwepo na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, Bwana walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo akisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakawaacha waende zao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nisaidie kuandika kipengele kimoja ambacho tuko katika hali ya utangulizi leo. Tuko kwenye utangulizi ambapo natamani tuangalie kwa habari ya umuhimu wa kufanya umisheni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Then kesho tajua maana umisheni na shabaha yake ya sisi kufanya umisheni. Tutatembea, tutaangalia habari ya namna gani tunaweza kufanya umisheni. So tuanze kwa habari ya kitabu hiki cha Mwanzo. Tunaona Mungu anamtafuta Adam ambaye aliacha sheria ya Bwana, na Mungu alitoa amri ya kwamba mnaweza kula matunda ya mti huu, lakini katika yale matunda yaliyo katikati ya ule mti wa bustanini msiyale. So Biblia inazungumza kwamba nyoka hakuanza kuja kwa Adam, alienda kwa mwanamke, halafu akamwambia ati Mungu amesema msiale matunda ya mti huu. Akasema nafahamu Mungu anajua kwamba siku mtakayokuwa mmekula matunda ya mti huu mtajua kila kitu kilicho chema na kibaya. Akachukua akatafuna, lakini pia akampa na mume wake. Lakini hoja inakuja, wakati Mungu alikuwa na ushirika kati ya mwanadamu, kati ya Adam na mkewe, baada ya kuasi, baada ya kuacha yale maagizo aliyopewa na Mungu, Biblia inasema Adam na mkewe wakajitambua kwamba wako uchi, na kisha wakatoka wakaenda mahali wakajificha. Lakini kama ilivyokuwa desturi ya Mungu kuwatembelea watu wake, Biblia inasema wakati wa jua kupunga, Mungu akaja, halafu anamwambia Adam, Adam uko wapi? Adam uko wapi?
Hakumuita Eva, alimuita Adam. Adam, uko wapi? Si kwamba Mungu alikuwa hamuoni, sio kwamba Mungu alikuwa hajui kinachoendelea, lakini Mungu alitaka kuona kinywa cha Adam kinasemaje. Adam anasema, Bwana, nalisikia sauti yako, na baada ya kusikia sauti yako nikaogopa. Kwa nini nimeogopa? Anasema nimetambua kwamba niko uchi. Mwambie mwenzako waliopotea wanahitaji sauti ya Mungu tena. Naomba tena mwambie kuna ndugu zako wanahitaji sauti ya Mungu. Mwambie kuna mtu mmoja anahitaji sauti ya Mungu tena jioni ya leo. Na hiyo sauti Mungu atakutumia wewe na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Akamuuliza, je, umekula matunda ya mti niliowakataza msile? Baada ya kusema ndio, akaanza kusema huyu mwanamke. Na mwanamke naye anauliza, je, umekula? Anasema huyu nyoka. Wapendwa, nini maandiko nimeyapata kinachozungumza hapa ni kwamba Mungu ni wa huruma sana. Mungu hapendi mtu yoyote apotee. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa katika utangulizi naomba andike ya kwamba namba moja, chombo cha kwanza ambacho Mungu atakitumia kwa habari ya kufanya umisheni ni mimi na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mimi na wewe. Sisi ni vyombo. Jamani, amina. Hata ukiwa na, niseme labda una gari zuri, una kitu chako kizuri, kinahitaji kanuni ya wewe kufanya, kuingia kwenye ile kanuni. Sasa kama kuna chombo kizuri Mungu anakitegemea kwa ajili ya umisheni, nipungie mkono, ni mimi na wewe. Nasema tena, ni mimi na wewe. Huu si wakati tena wa kusubiri wazungu waje wafanye umisheni, ni wakati wa sisi kutambua kufanya umisheni ni baraka. Kufanya umisheni ni agizo. Kama ni amina sema amen. Ni agizo. Mtu mmoja anasema utatuliaje kama Bwana amekupa agizo? Utawezaje kunyamaza kama Bwana amekupa agizo? Gusa mtu mwambie umepewa agizo. Tumepewa agizo watakatifu, na agizo hilo ni kufanya umisheni uende mbele. Haleluya. Chombo namba moja Mungu atakitumia ni mimi na wewe unayenitazama. Na bahati mbaya kuna wakati mwingine watu wakisikia umisheni, ila hapa sina wasiwasi, wanajua ni kutoa tu, ni kutoa tu. Nataka nikutie moyo na mimi, ni kweli katika umisheni kuna kutoa, lakini nataka nikwambie sisi wenyewe, wewe hapo ulipo ulipatikana kutokana na Yesu Kristo kuacha enzi akaja kwa ajili yetu, na sisi ndio maana leo tuko mahali hapa, tunahitaji kuwaambia wengine bado ufalme wa Mungu unapaswa kuongezeka, unapaswa kuzidishwa. Ufalme wa Mungu, nani atatumiwa? Ni mimi na wewe. Nilikuwa na pastor wangu, si kama atamkumbuka jina mzuri sana pale Mbeya. Yes, anaitwa Mwaliego. So jina lake la kwanza inawezekana kanitoka. Yule baba tulikutana naye, aliniita of course kule Lindi. Anaitwa Liego. Acha Mwaliego, anaitwa Liego. Sasa akaja na wabibi, akaja na vijana, akakodi mabasi kadhaa, akasema tunaenda kufanya umisheni Lindi. Na akawa anahitaji mhubiri ambaye atahubiri mahali hapana jukwaa zuri kama hili, ambaye atahubiri mahali hapana vyombo vinavyosikika vizuri kama hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Unahubiri hapo na spika yake ni moja, halafu unahama kituo cha kwanza, unahama kituo cha pili. Yule baba alikaa Lindi zaidi ya mwezi mmoja. Tuna wabibi, tuna wa vijana, tuna wamama. Nachotaka kuambia nini? Alishikwa na mzigo wa watu wa Lindi. Tulipofika na ile gari nzuri, alikuwa na gari nzuri kama la baba yetu Mzee Munisi, ile Prado kwanza ile. Na akaenda hiyo. Wakafika wana kijiji maandamano. Wanasema ni mbunge yupi huyu? Wakasema ni waziri gani? Maana kwao hawajaiona gari nzuri kama hilo. Kwa toka misingi ya ulimwengu kuumbwa, kile kijiji ambacho zaidi ya vijiji 7 vilikuwa havina kitu kinaitwa kanisa. Halo, ni minazi juu ya minazi, ni uchawi juu ya uchawi, ni matunguli juu ya matunguli. Lakini yule baba katikati ya giza nene, nakumbuka ilikuwa ni mwaka juzi, akasema nitawaendea hao ambao ndio tulioitiwa sawasawa na kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wake wa 8, anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Samaria na Uyahudi hadi mwisho wa nchi. Nina habari njema ya kukwambia, japo sio nzuri sana, hatujaweza fika. Inawezekana hata Samaria, inawezekana hata Uyahudi. Usiseme mwisho wa nchi, ni bado ni giza totolo, lakini Mungu anataka tumie chombo kinaitwa muamini, mshirika aliyeokoka, akaifanye kazi ya Bwana maadamu ni mchana, maadamu ni mchana. Usiku waja, usiku wa uzee, usiku wa magonjwa, usiku wa kila kitu, ambapo hakuna mtu anaweza fanya umisheni. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa neema yake aliyonipa kwamba nimetembea tembea sehemu na sehemu kwa sehemu kwa habari ya uinjilisti. Na tumekuwa tunasema sasa umisheni kwa na uinjilisti kuna tofauti gani? Si ule ule. Mimi ni mwinjilisti wa taifa kwa neema ya Bwana. Nataka nikuambie kuna tofauti kati ya umisheni na uinjilisti. Uinjilisti ni swali lingine ambao nahubiri namaliza siku zangu kama ni 10, kama ni siku 5 namaliza hapo. Baada hapo tunamwachia mchungaji ataendelea na washirika. Jamani, amina. Lakini umisheni ni kuingia kwenye mbuga ambayo haijafyekwa, hakuna kanisa, hakuna Mkristo. Hapo ndipo mnasema tunafyeka kwa mara ya kwanza. Lazima asimikwe Yesu, lazima bendera ya Yesu isimikwe, lazima tumpate mchungaji, lazima tuwapate washirika, na kisha tuondoke twende mahali pengine. Hicho ndicho Kristo Yesu anataka tuumbie jioni ya leo, kwamba hatujaitwa ili tufurahie tu mema ya nchi, hatujaitwa tugawe mikate tu mstari wa kwanza unaisha na wa pili, unakuja na watatu tena unagawa tena, unakuja na mwaka mwingine unagawa hapa hapa tena. Tunataka tuwafikie walio kule nyuma nao wafikiwe. Hao hawako mahali pengine, wako kule Sumbawanga, wako kule Mafia, wako kule Kilwa, wapo kule Tabora ndani ndani kule, wanaita njoni hata huku. Tuna kiu ya Injili, tuna kiu na umisheni, tunamtaka huyo Yesu. Nyakati za zamani, hii mitandao hii, ili upate mawasiliano mazuri, wapendwa, si mnakumbuka tulikuwa tunapanda kwenye miti, unapanda huko ndio kamate network. Mimi kuna wakati mwingine nakuwa na vikao vyangu fulani vya kwenye online. Sasa ole wangu ikanikuta niko Mafinga au Mufindi ndani ndani nyumbani kule. Manake siku hiyo siwezi kufanya kikao chochote. Mtandao wa WhatsApp, si Facebook, si na nini, haukamati. Halo? Sasa nataka nikwambie habari njema ni hii. Nenda kamuulize kikongwe.
Uliwahi kunywa mahali popote kitu kinaitwa soda ya Coca-Cola? Atakwambia nilishakunywa. Nenda kamuulize, ulishakunywa kitu kinaitwa kasoda ka Pepsi au Mirinda? Atakwambia nilishakunywaga wakati niko kijana, wakati namaliza la saba, wakati wa sherehe ya mwanangu. Halo, nenda kaulize, unafahamu habari ya Voda au ya Tigo au ya mtandao wa Airtel? Hata kama ni kabibi, lakini katakwambia mimi mtandao wangu ni wa Airtel, mimi mtandao wangu ni wa Tigo, mimi mtandao wangu si ni wa Voda. Kanajua kale kabibi. Wacha nikwambie, kama mitandao imefika kule vijijini, kama soda zimefika kule, nataka nikwambie havikufika kimuujiza. Kulikuwepo na mpango kamili. Kila Mtanzania ifikapo mwaka fulani au alishakunywa soda ya, ama amekunywa maji ya Kilimanjaro, au anatumia mtandao fulani kwenye kwa habari ya mawasiliano. Nataka nikutie moyo, wewe ni chombo cha Bwana kupeleka injili kwa mataifa, kupeleka injili kijijini kwako. Sasa yule Liego niliyehubiri naye kule Lindi, leo unapozungumza hapa alishakufa mwaka jana, hayupo tena. Yaani kama aliona safari imekaribia kwake, hayupo tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hayupo tena. Kuna mazingira lazima tukubali kwamba sisi lazima tufanyike kuwa vyombo vya Bwana kwa ajili ya kufanya umisheni. Na nikwambia habari njema nionayo, hakuna ambaye hawezi kufanya umisheni. Nipungie mkono. Wewe hapo naye nipungia mkono, hata ambao hujapunga mkono na kuona unaweza fanya umisheni. Nasema tena, unaweza fanya umisheni. Umisheni nitakufafanulia pale. Mwaka jana nilihubiri kule Tabora vijijini, nilikuwa na mkutano wa siku 15, siku 7 mahali pamoja na siku 8 mahali pamoja. Tukakuta mazingira ya yule mtumishi aliyoko pale ndio kwanza anaanza, ndio kwanza yeye alienda kama mwalimu, akawiwa na watu wa Tanzania mahali pale ambapo hakuna kanisa lolote linaloitwa kanisa la Wakristo, iwe ni madhehebu mengine, iwe ni ya Kipentekoste. Yule baba akaamua kuanzisha kanisa nyuma ya nyumba yake. Mfano huku ndio kanisa ni mbele, sasa kaanzisha kule nyuma, banda la kuku si banda la kuku, kaweka viturubai kule nyuma, alafu kachukua miti kaipigilia huku na huku na huku na huku, kunaitwa Kipungulu Tabora. Lakini kote huko roho za Mungu zipo, uchawi, ushirikina, mizimu imejaa. Kama kuna eneo nilipata shida ilikuwa ni lile, lakini sio kwa sababu Mungu nami alinifundisha kwa habari ya kuchukuliana na mazingira kila namna. Ilikuwa kwenye kile kitanda umewekewa, unawekewa, umepangiwa miti, sio kwamba imepigiliwa, imepangwa. Sasa ukiingia tu kulala usiku unasikia pu, miti inaachana. Kwa hiyo unajikuta uko chini, alafu unaingia tena unaokota tena unaipanga tena, alafu ni siku 8 mpaka ziishe. Yule jamaa si kwamba ana godoro, lakini unaona anafanya kazi ya Mungu kwa furaha zote. Sema amen. Kwa furaha yote, anajisikia vizuri kuambia Yesu anaokoa. Nilimwambia Yesu, nipe neema ya kuvumilia. Siku zangu 7 zimeshaisha kule, 7 ziko mahali hapa. Hizo siku 7 zingine nazo za kwanza zilikuwa za vita, za vita. Nilishuhudia waganga wawili wakiacha. Mmoja alikuja akasema, ninawauzia nyumba hii, nipeni hela, maana kazi zangu zinaharibika. Na ni kweli ile nyumba ikanunuliwa. Nilikuwa na timu ya watu fulani hapa Dar es Salaam, wakainunua. Mganga wa pili akasema, ninahama, maana hapa sioni sasa kama kuna mteja anakuja. Jamani, wakati wa Watanzania Kukaa gizani umekwisha. Lazima tutoke, hata kama tutakwenda, lakini tuwaambie walio tayari, wako tayari kuenda, tuwapeleke wakaihubiri Injili ya Yesu Kristo. Haleluya. Chombo namba 2 kinaitwa kanisa. Haleluya. Kanisa, hebu sema kanisa. Chombo namba 2 ambacho Mungu anajivunia na anakitegemea kifanye umisheni kinaitwa kanisa, kusanyiko la watu wa Mungu walioitwa kutoka dhambini wakaletwa mahali hapa panaitwa TAG Kawe. Haleluya. Ni kweli hatukwenda wote Moshi, lakini wote tulienda kwa njia moja wapo, inawezekana ya maombi, inawezekana tulienda kwa njia ya sadaka. Jamani, amina. Kwa hiyo ukisikia kuna kitu kinaitwa kufanya umisheni, manake si jukumu la mtu fulani tu, sio jukumu la watu fulani, ni jukumu letu sisi. Sema amen. Wacha nikwambie, kuna mtu mmoja akasema kanisa lisilofanya umisheni, hilo kanisa mbele za Mungu linaonekana limekufa. Mungu atusaidie, ila sisi tuko hai. Jamani, amina, tuko hai. Na nikiwapa tu utangulizi ambao tutaongea kule mbeleni, umisheni wetu mkuu wa jimbo mwaka huu unalenga visiwa vya Mafia. Pungie mkono. Tutaongea sana kwa habari ya kisiwa cha nini? Cha Mafia. Nione mtu ambaye ameshafika Mafia, punge mkono. Narudia tena, aliyefika kisiwa cha Mafia punge mkono. Tunaona pastor eh? Yupo, punga mkono. Yule kule wawili. Kama mlienda kwa injili ongeleni pia. Kama mlienda kikazi ongeleni. Lakini mimi nafahamu anga la Mafia. Jamani, amina. Kama kuna mtu anapaswa kupongezwa na kutiwa moyo ni mchungaji mwangalizi Joshua Mosha. Bwana Yesu apewe sifa. Joshua Mosha. Na yeye akikuhadisia namna alivyofika Mafia, Mungu Bwana ni wajabu. Hebu mwambie mwenzako Mungu ni wajabu. Na mpaka leo yupo. Mungu anatisha. Na wacha baki kuwa Mungu. Kwa sababu nimehubiri Mafia zaidi ya mara tatu. Hata wakati ule wa kimbunga cha mwisho kile kilikuwa kinaitwa nini kia juzi? Nafikiri kwa ni mwaka jana. Kilipita kimbunga kikabomoa bomoa nyumba kule. Baba Askofu Masawa aliniomba niende na katibu wa jimbo Lucas Mlelwa, tukaenda. Ilikuwa ni mara yangu sasa ya tatu. Tukaitembelea Mafia kama Mafia ambayo ina makanisa yote. Makanisa yapo 6. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikupe kaushuhuda kamosha, maana alisimulia mwenyewe kwamba kuna siku alikuja mzungu. Alafu akaenda wakati Mosha akiwa kwa mzee Muiche kama mshirika wa pale, na ni mzee wa kanisa pale Mbagala TAG. Yule mzungu akamwambia mzee Muiche, mimi nimeonyeshwa maono nikapeleke umisheni Mafia. Wapendwa, na Mafia ya leo sio Mafia ya kipindi kile. Mungu alinipa neema kutembea kwenye hayo maboti ambayo wanayaloga mpaka maboti, mpaka maboti. Na ndio maana kule usafiri kwenye maji wapeleki vyombo vizuri, kwa sababu kuna michezo michafu. Kwa hata wasio na hatia wanaathirika kupitia na ile nguvu za nini? Za giza. Yule mzungu nakumbuka mara ya kwanza nilipoenda kwenye hicho chombo kwenye maji, nilipofika kule nikamaliza mkutano, nilimwambia mzee wangu kiongozi, naomba kama nikukopa hela, kopa hela, sirudi tena kwenye kimaji. Nikapata neema kurudi na kandege kwa wakati huo kadogo kadogo hivi.
Nimehubiri kisiwa kinaitwa kisiwa cha Ukerewe. Wangapi watoka visiwa vya Ukerewe? Wangapi wamefika visiwa vya Ukerewe? Ukienda habari zake ndo utajua. Habari zinaitwa nguvu za ugiza. Zile haziji kificho ficho. Kama ni live zinakuja mchana kweupe. Lakini Yesu anapokuwepo giza linatoweka, nuru inaingia, ufalme wa giza unaondoka, ufalme wa Mungu unasimama. Nasi tupo kwa ajili ya kufukuza kila giza katika Tanzania na kusimika bendera ya Yesu. Yule mzungu akasema, nina maono na kwenda kufanya kazi ya Mungu Mafia. Baba askofu, makamu askofu mkuu akamwambia, mzee Mosha, naomba achukue ndela, si walienda na ndege, mpeleke huyu mzungu akaanze kazi Mafia kama alivyosema yeye ni missionary. Mzungu akakaa siku wiki ya kwanza, siku ya pili, halafu akamwambia Mosha, ninaenda zangu kidogo nyumbani nikalete nikajiandae vizuri, naomba ubaki hapa, mimi nitakukuta. Mpaka leo Mosha yupo Mafia. Yaani Mosha alidhani kwamba anamsindikiza yule mzungu, kumbe mzungu katoka Ulaya aje amsindikize Mosha. Leo injili kule Mafia, hata kama ni kwa ugumu, lakini Yesu anatajwa Mafia. Tunataka kwenye kijiji chako Yesu akatajwe wazi wazi, kwenye mtaa wako Yesu akatajwe wazi wazi. Mahali hapana nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana ikazaliwe, nyumba ya Bwana ikazaliwe. Hata kama utachunga wewe, Mungu ana watu wengi watakaoiambia kile kijiji chako, niko tayari, niko tayari. Usicheze na wito wewe. Ndio maana tunapohubiri umisheni, tutahubiri habari ya kuombea walioitwa, tutaombea wasioitwa waitwe. Kanisa ni chombo. Mtu mmoja akasema kwa habari ya umisheni, kanisa ndio sababu ya kuwepo kwa kanisa namba moja kubwa ni ili lifanye umisheni. Haleluya. Nasema tena, Yesu akikaa pale mbinguni anafurahia sana na uimbaji wetu, anafurahia sana na ibada zetu, lakini kama kuna wito tulioitiwa, kama kuna wito tulioitiwa kama kanisa ni kwenda kufanya umisheni. Na nimesema hapa tunaweza fanya umisheni. Ninavyokuangalia namna hii unaweza fanya umisheni. Hebu nipungie mkono. Sio nilikuwa ni dereva wangu, ulikuwa unaniendesha kule kule Moshi kule. Ni wewe? Ni mwingine yule ile fa yupo. Jamani, amina. Ai, mimi nilikupenda kule mali, nilimpenda mzee Munisi kwa kweli. Na kama kuna alama ameweka ni kule kijijini kwake. Kuna wengine hapo mna uwezo wa kupeleka hata mkutano wa injili, wewe hapo unang'ang'ana na viwanja 10, 5, 7, si nini. Anasema kuna wakati anasema mpumbavu wewe, watataka hivi vitu vitakuwa vya nani wakiwa wanataka roho yako. Tuchangamke kwa ajili ya kufanya umisheni. Jamani, amina. Nimesema umisheni, kundi la tatu tunaweza kufanya umisheni ni kila idara. Hapa hakuna WK hawezi kukwepa. Na miongoni mwa wanaofanya vizuri kitaifa kwenye eneo la umisheni, na mimi wanafuatia mkiwepo Dodoma wa mama zanguni, ni jimbo la Ubungo ambalo zamani kwa inaitwa jimbo la Mashariki Kati Kaskazini. Jamani, amina. Hebu tu wamama pungeni mkono. Inawezekana hujafika Dodoma, inawezekana huna rekodi nzuri la habari ya umisheni, lakini idara ya wanawake, idara ya wanawake wamekuwa ni mstari wa mbele wa mbele kufanya katika majimbo. Sasa tuko na majimbo 95. Nadhani kila wakati wanakuwa jimbo la ngapi? La kwanza. Wameshuka sana la pili. Mwambie mwenzako sasa sisi sote tunaweza kufanya umisheni.
Nimetumwa na jimbo hapa niwaambie kuna nafasi moja tumeporomoka kutoka nafasi ya kwanza, tuko nafasi sasa hivi ya pili kitaifa kwenye umisheni. Wametupita jimbo la Arusha kaskazini kusui kati hapo, wametupita. Sasa Dr. Mbwilo na kamati yake wamenituma hapa. Mimi si tu kama idara ya jimbo, idara ya jimbo ipo kumsaidia nani? Askofu wa jimbo. Anasema turudi kwenye nafasi yetu ya moja, namba moja. Hebu sema umisheni lazima uwe namba moja. Jimbo la Ubungo fanya hivi, lazima iwe namba moja. Namba moja. Kwa kila idara inaitwa kufanya umisheni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ikiwa ni CMF, ikiwa ni vijana, tumeitwa kufanya umisheni. Lakini katika kufanya umisheni, eneo la tatu nasema kila afanyaye umisheni, kila kanisa lifanyalo umisheni linajifungulia milango ya baraka. Sema amen. Unajua umisheni ndio kini ambacho kinamgusa Mungu, ndio jambo ambalo Mungu anafurahi sana. Hakuna mtu alifanya umisheni akabaki pale pale. Wangapi wanatoka Lindi, Mtwara, Tunduru? Nyosha mkono. Unaona, nyosha mkono Lindi, Mtwara. Unaona kundi lote liko moja tu. Hebu nyosha mkono. Wawili yule pale. Sasa mimi nataka niseme habari njema ni kama kuna mtu alifanya umisheni katika mazingira magumu, ni mchungaji wetu, mzee wetu alienda mbinguni, Mzee Mboma, James Mboma. Wangapi wanamfahamu alikuwa mchungaji wa kanisa gani? TG Mwenge. Kusini unayoiona leo, kusini unayoiona leo sio ya miaka ile. Mwaka jana Disemba, mkutano wangu wa mwisho wa kufunga mwaka nilihubiri Tunduru. Nilihubiri wapi? Kwa Pastor Kanduru. Sasa nikwambie, nilisafiri kutoka Mbezi hadi Masasi. Hadi wapi? Maana unaipita Lindi unaenda Masasi, ni kilomita za kutosha. Nikiwa nimesimama. Nilikosa siti. Nilikosa siti. Alafu tukapangwa kwenye korido kama hii mpaka kule nyuma, mwanzo wa basi mpaka mwisho. Kwa hiyo kichoka kusimama itabidi ukae hata kama utaki. Wenye kulala kwenye korido walilala. Unajinyosha namna hii. Huku nakutana kichwa cha mtu, huku nakutana na mtu mwingine. Kutoka Mbezi hadi Masasi. Pasa nilisimama. Nikamwambia Yesu, kama kusudia nifanye namna hii kwa ajili ya kwako, wacha nifanye, nisimame. Na nini kilitokea? Ule mkutano sikupangwa mimi. Of course nilikuwa na mkutano hubiri pale Msumi, Mbezi kwenye section yangu. Alafu na mimi wa vijana akasema nikachomoa nikampa mtu mwingine. Nikamwambia naomba wewe uhubiri. Nikizani nikahekima fulani. Mungu akasema sasa nitakunyosha, nitakufundisha. Nikakataa mkutano wa hapo Mbezi. Sasa nikapelekwa mkutano wa Tunduru. Na ule mkutano alipaswa kuhubiri pastor mmoja anaitwa Tobias Tambalikeni. Bwana nimerudi kwako Yesu. Kwa yake iko hapo. Naye akapata dharura. Mkutano unaanza Jumatano, akahairisha mkutano siku ya Jumanne. Pastor Kanduru anasema sina mtu. Kangarawe, naomba uje uokoe jahazi.
Na mimi alinipigia simu saa 5 usiku akamwambia kesho nakuja. Kwa hiyo ni lazima, no sio kesho, niliondoka usiku. Lakini nilipofika hiyo Masasi ndio napata siti ya kukaa. Na kuanzia pale Masasi kuna kilomita kama 200 kama na 60. 200 na ngapi? Na 60. Alafu nafika unasimama siku hiyo hiyo. Nisikilize, Mungu anataka tufanye umisheni. Ndio wakati tuna wakati mfupi sana. Si kama niwahi kushuhudia ushuhuda, niwahi kupanda pikipiki kilomita kama 65, 67 kwa pikipiki kutoka Dodoma, Morogoro hadi Dumila. Nini mkutano aliyekuwa anahubiri pale Dumila, mkutano amewacha hewani. Alafu kwa Askofu Mhagama, kipindi hicho ni mwangalizi. Sasa namtafuta Chanjalika, Chanjalika asema na mimi niko mahali fulani, ngoja nikupatie mhubiri. Aliponiambia kuna kwenda kuokoa jahazi, mimi nilimwambia niko tayari hata kama ni usiku na mchana. Kilomita 67. Wow! Barabara, magari ni yako. Alafu shetani akwambia unaona kaburi la Sokoine Molinge hilo. Mpendwa, nilifika Dumila saa 11 na dakika 5. Ilitosha dakika 5 kuvaa suti, dakika 5 kuingia kwenye uwanja wa mkutano. Alichokifanya Mungu sijawahi kuona. Mungu anahitaji watu walio tayari kwa ajili ya umisheni. Lazima tumwambie Bwana tuko tayari, tuko tayari. Si tu kwamba umisheni ni mpango wa Askofu Mbwilo, sio tu kwamba ni mpango wa pasta wetu Engalami Munisi, sio kwa mpango wa Mungu. Napomaliza ni mpango wa Mungu uliothabiti. Aone idara zinafanya umisheni, aone kanisa linafanya umisheni, aone mtu mmoja mmoja anajitoa kuwa sadaka kwa ajili ya umisheni. Kama ni amina, sema amina. Kuna aina mbili za umisheni, umisheni wa ndani na umisheni wa nje. Tutaanzia kesho hapo. Sema amen. Tuna umisheni wa aina kuu mbili, umisheni wa ndani na umisheni wa nje. Sasa sio ndani hapa, ni ndani ya Tanzania. Nitakwambia kuna makabila ndani ya Tanzania hapa, ndani ya Tanzania hii hawajafikiwa na Injili. Mungu alinipa neema kufungua tawi pale Tunduru mjini, mahali pale Baraza la Idi. Sasa hiyo Disemba ndio nilikuwa nahubiri kwa hiyo mtoto wangu. Wakati tunaenda ilikuwa kama kilomita kipindi cha nyuma zaidi ya 300. Hakuna lami, hakuna lami, ni barabara. Unashikilia namna hii, halafu yale mabasi yale makubwa, maana huwezi kupeleka basi nzuri kule. Kwa nini? Kwa sababu barabara ni mbovu. Lakini Yesu sasa hivi ametengeneza wepesi. Tuache vizuizi, tuache kujihurumia. Tuna Tanzania hii kuna makabila hayajafikiwa, tutaangalia kesho na kesho kutwa, lakini nani yafikie ni mimi na wewe. Huko habari za wewe tutakwenda, lakini acha nikwambie kwa mfano, wanasema kwamba katika ndoa 10 zinazofungwa Ulaya, wanasema 7 zinavunjika, 3 zinakuwa hai. Ujue wenzetu wamemwacha Mungu kiasi gani? Wacha nikwambie, wanasema ukiona makanisani leo kuna vijana kama waliokaa hapa mbele wanakuuliza wewe umekuja kufanya nini? Ni kitu gani kinakufanya uje kanisani? Wanadhana kwamba wanaostahili kuabudu ni wale mababu, ni wale mabibi waliochoka. Yesu anahitaji vijana, anahitaji vikongwe, anahitaji watoto. Lazima tuinuke tuambie ni saa ya kufanya umisheni, ni saa ya kuinua bendera ya Kristo Yesu. Simama kwa miguu yako miwili. Tutaanzia kesho hapo, na tuna shabaha kadha wa kadha ambazo tutaziangalia kesho zinazotufanya tupige umisheni. Haleluya, haleluya. Wacha nikwambie, bado Tanzania haijafikiwa. Wangapi wamefika Kabuku? Simama pale ulipo. Wangapi wamepita tu Kabuku pale, Kabuku Tanga? Punga mkono. Kuna mwaka fulani kama miaka kadhaa mitatu nadhani, Peleka injili kijiji fulani kinaitwa Kwedi Kwazo. Hapa hutakuta Roma, hapo hutakuta dini yoyote hata ambayo ina jina fulani. Lakini yale mambo ambayo Mungu aliyafanya pale kwenye kile kijiji, Mungu alinipa neema kuhubiri mkutano wa siku 8 pale, yalikuwa ni mambo makubwa. Akaja mtu wa dini fulani ya hivi akasema, kwa sababu hii nilivyoyaona mambo makubwa namna hii, mimi sio wa dini yenu, najua hapa hamna kanisa, mimi ninachofanya natoa uwanja wa kanisa. Wacha nikwambie, tuna kanisa pale Kwedi Kwazo, limetolewa na huyu kiwanja alitoa, sisi tukajenga kanisa. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Tunapoendelea na umisheni, Mungu ataendelea kusema na wewe. Mungu ataendelea kujifunua kwako hata usiku wa leo. Ni kweli tumekuwa tukifanya umisheni, lakini Mungu anataka tufanye zaidi. Nitakwambia njia kadhaa ambazo tunaweza kwa hizo kufanya umisheni. Usijidharau. Nataka jioni ya leo tuende tukaombe kwa dakika chache, tuombee maeneo yasiyofikiwa, ukiwa umeinua mikono yako kwa dakika chache hapo hapo. Lakini jambo la pili, tunaombea wamishonari walioitwa. Walioitwa. Tunahitaji fikapo 2033, 30 na ngapi na tatu, ile miaka yetu 10 na ngapi? 13 ya moto wa mwisho. Tuwe tuna makanisa, tuwe na makanisa yasiyopungua nje za nje 300. Tuwe na wamishonari ambao watakuwa wameitika wito, wanafanya umisheni huko nje zaidi ya 200. Sasa habari ya kusikitisha ni hii, mpaka sasa tuna wamishonari nje za nje 7. Ngapi? Hiyo ndio takwimu ya kweli, 7. Unaona kwamba tuna mlima mrefu kiasi gani, tuna kazi kubwa kiasi gani. Kama kwetu tumekusudia wamishonari 200 wapatikane, wote tumewatuma kwenye mataifa mbalimbali. Leo waliosajiliwa tayari rasmi kufanya umisheni na Tanzania Assemblies of God wako 7. Hizo ndio familia. Unaweza usiende, lakini una jambo la kuomba. Tuombe katika jina la Yesu. Ombea maeneo yasiyofikiwa kwa dakika chache. Ombea waliokwisha kuitwa tena. Hilo litakuwa ni ombi la kila siku. Fungua kinywa chako, omba. Mtakatifu Baba.
Wako kunena kile ambacho Bwana umekikusudia katikati yetu. Basi ee Bwana, ninakusihi, achilia neema, achilia uwezesho juu yake, hekima, maarifa na ufahamu, na Roho wako Mtakatifu Bwana akamtumie kama chombo ambacho Bwana umekiandaa jioni ya leo. Nasi Bwana tunaachilia mioyo yetu mbele zako Bwana, tukasikie sawasawa na kile ambacho Bwana umekikusudia. Tunakati mbali Bwana na mawazo yaliyo kinyume na mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Hali ya uchovu tunaikataa katika jina la Yesu Kristo, bali Bwana neema yako ikatufunikie e Bwana, ukalibariki neno lako na mtumishi wako Bwana anapokwenda kunena katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Asante Pastor. Nisaidie kupiga makofi kwa ajili ya mchungaji wetu mzuri, mchungaji wetu Sheila. Asante baraza la wazee, Mungu wa mbinguni awabariki. Na asante watakatifu wa Bwana pia kwa kuwepo tena jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado namshukuru Mungu kwa ajili ya heshima aliyenipa niweze kusimama mbele zako, na nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu, baba yetu na mama mchungaji Ngalami Munisi, pia kwa kuridhia niwepo mahali hapa. Nisaidie kupiga makofi kwa ajili ya mchungaji wetu mzuri sana ambaye Mungu amemtumia na akasema basi mchungaji Kangalawe awepo mahali hapa. Kwa kweli wapo watumishi wengi ambao wangeweza hata kuja hapa. Sasa kwa neema ya Mungu tu Kangalawe anasimama mbele zako. Leo nitagusia kipengele kinachosema makusudi ya kujifunza somo la umisheni. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaangalia makusudi kadha wa kadha, Na niombe kwanza nisome maandiko machache kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12, ya 12. Maneno ya Mungu yanasema, mstari wake wa kwanza, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akatoka kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamevipata na hao watu waliokuwa wamewapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ile ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka wa ule mlima Moria. Ni hapo twende kitabu kile cha Mathayo, katika Agano Jipya, Injili ya Mathayo sura ile ya 28. Maneno ya Mungu katika sura 28 mstari wake wa 19 mpaka wa 20 anasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu, nao walipoona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. 19 Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari. Bwana ayabariki maneno yake. Watu wa Mungu, haleluya. Hebu tuende na muda ambao Mungu ametupatia katika siku yetu hii ya pili. Na kama nilivyosema jana, tupo kwenye wiki la kusema umisheni ama kukumbushana kwa habari ya umisheni, na ni kijimbo ambapo viongozi wetu wameona iko haja tuende makanisani kusema kwa habari ya umisheni. Jamani, haleluya. Kwa hiyo makanisa karibu yote ya jimbo yana wanenaji. Hata pale kwangu kwa Mbezi Galilaya kuna mtu, lakini kwenye section yangu ya Mbezi nako tumehakikisha kila mahali panapata mnenaji. Hata kama kanisa lina watu 5 au 10, basi wanapata fundisho kwa habari ya umisheni. Na jana nilisema nitaanzia mahali ambapo kabla sienda kwenye makusudi, nilisema nitaanzia kwa habari ya kipengele kiacha kwamba tuna aina kuu mbili za kufanya umisheni, kwa maana au jiografia kufanya umisheni. Eneo la kwanza nilisema tunapaswa kufanya umisheni ambao unaitwa umisheni wa ndani. Jamani, amina.
Umisheni wa ndani ni kufikia yale maeneo ambayo yapo katika nchi yetu ya Tanzania na hayajafikiwa. Haleluya. Wanasema watafiti katika somo la umisheni ya kwamba kwenye hili taifa letu kuna makabila ambayo bado hayajafikiwa zaidi ya 31. Zaidi ya 31 bado hayajafikiwa. Na ukitaka kujua, uliza kwenye makanisa Wakwere ni wangapi makanisani, utakutana ni wachache sana. Uliza Wazalamu, nao ni wachache sana. Kuna wengine wanaishi huko mapolini, bado makabila mengi hayajafikiwa. Kwa hiyo tunapaswa kuhakikisha maeneo yote ambayo hayajafikiwa na Injili yanafikiwa. Mwambie mwenzako huo ni wajibu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna maeneo mengi na bado niseme kuna vijiji ama kuna kata zingine bado hazina kanisa la kiroho. Nani apeleke? Ni mimi na wewe. Lakini pia umisheni wa pili ni ule ambao tunafanya nje ya mipaka yetu. Tunakwenda labda Rwanda, tunakwenda Burundi, tunakwenda Somalia, tunakwenda Zambia, tunakwenda nchi za Uarabuni. Tunapeleka mtu ama tunapeleka sadaka yetu kwa ajili ya kufanya umisheni. Jamani, amina. Sasa lazima Mungu atupe neema kuhakikisha nyumbani kwetu kunakaa vizuri. Amen. Kunakaa vizuri. Na kukikaa vizuri tuna uwezo wa kupeleka sasa nje za nje kwa habari ya kupeleka umisheni. Lakini nataka nikwambie kama nilivyosema jana, wale wenzetu ambao walituletea umisheni, walituletea habari ya kuhubiri Injili na kufungua makanisa, ule moto waliokuwa nao leo haupo tena kwa sehemu kama ile ya kwanza. Kama upo basi ni kidogo sana. Mwambie mwenzako sasa ni wakati wetu. Halo, sasa ni wakati wetu. Nilifurahia juzi jambo moja pale Tabora. Alikuja wazungu fulani, nadhani uliona ile klipu. Sasa walikuja kwa lengo la kuleta Injili, kwa lengo la kuleta Injili, na wamefunga safari na wameombea habari ya huo mkutano wa Injili, na wamejitoa gharama kubwa sana. Ikatokea kosa fulani, si ni kosa nini nisemeje, kwamba ndani ya huo mkutano walikuwa wamelenga kwamba watagawa na mipira, watagawa na vipeperushi. Sasa katika utafiti ikaonekana ile mipira ilikuwa kama ina nembo fulani fulani ambayo sitaki kuitaja, ikaleta shida. Jamani, sawa sawa, eh? Ikaleta shida. Mamlaka ikasema sasa, tena yule mtu alitamka kwa ujasiri sana, akasema kuanzia sasa hakutakuwepo na mkutano wowote, kibali kimefutwa, na hawa watu walioleta huu mkutano tunawapa masafa kadhaa, wao wameshaondoka Tanzania. Mimi moyo uliniuma sana kama mwanainjili. Jina la Bwana libarikiwe. Na asante Yesu kwa sababu ule mkutano ulikuwa unasimamia pia na umoja wa makanisa yetu ya CPCT. Wale watu wakasimama akasema, kama wamekataa misaada yetu ya vipeperushi tusipeleke shuleni, kama wamekataa mipira yetu basi tunaomba injili ya Yesu Kristo ihubiriwe. Bwana asifiwe. Akainuka kamanda wa polisi mkoa eneo lile kanda ile akasema, kwa kweli hivyo vingine sisi hatuvihitaji, lakini neno la Mungu tunalihitaji. Kwa hiyo tunaruhusu mkutano uhubiriwe kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wacha nikwambie, watu wamechoka na vitu vya kawaida, wanamhitaji Yesu Kristo atakayesemwa kwa ufasaha, atakayehubiriwa kwa ukweli, Maana Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Akasema tunaruhusu injili ihubiriwe. Sasa tunao wajibu wa kuhakikisha sisi ambao Mungu ametupa dhamana ya kuifanya kazi ya Mungu isonge mbele, tusiwe sababu ya kuilaza kusudi la Mungu lisiendelee mbele. Haleluya. Nilizungumza jana, kila mmoja aliyoko mahali hapa anaweza kufanya umisheni. Tafsiri fupi kwa habari ya umisheni, kipengele fulani, niingie kwenye eneo la zile shabaha. Tumesema umisheni ni kutumwa kufanya kusudi la Mungu litimizwe kwa njia ya Injili. Tunatumwa ili kwenda kufanya kusudi la Mungu lililo kamili kwa waliopotea. Jamani, amina. Umisheni ni kusudi la Mungu kamili ambalo linakuja kwetu na linatuwajibisha twende tukawatafute waliopotea. Lakini pia tukasema umisheni ni mpango wa Mungu kumkomboa mwanadamu anayeteseka katika vifungo vya dhambi, anayeteseka katika vifungo vya giza, anayeteseka katika vifungo vya magonjwa. Haleluya. Wacha nikwambie, hakuna ugonjwa mbaya kama ugonjwa unaoitwa dhambi. Jamani, sawa sawa, eh? Ugonjwa wa dhambi ni mbaya sana sana. Lakini pia tuko na jamii ambayo inateseka na vifungo vya nguvu za giza, mapepo yanawaonea. Sasa nani akawaambie Yesu Kristo amedhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi? Anasema shetani amekuja kuiba, kuchinja na kuharibu, lakini Yesu anasema bali mimi nimekuja ili wewe na uzima, kisha wewe nao tele. Lazima sisi tuinuke. Mwambie mwenzako ni wakati wa kuinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Umisheni ni shughuli maalum ya kutangaza ukombozi wa mwanadamu. Nilipoingia hapo nikaangalia msalaba, nikafurahia msalaba. Sisi hatunaga kale kasanamu pale kwa sababu Yesu hayupo msalabani tena. Jamani, amina. Kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza sura ile ya kwanza 18 anasema kwa wanaopotea msalaba ni nini? Ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Manake kama si msalaba, hapa tulipo sisi tusingalikuwepo. Halo, tungeendelea kutumikia ile miungu ya mababu zetu, tungeendelea kuabudu ile mizimu na yale mashetani. Lakini anasema baada ya kumfahamu Yesu Kristo tumekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita, tazama tumekuwa viumbe vipya. Mwambie mwenzako naipenda kazi ya msalaba. Sasa lazima kama una kitu kizuri kinaitwa msalaba kimetuweka huru, twende tukawaambie watu wengine ili waweze kuwekwa huru na wao. Haleluya. Tafsiri nyingine ya umisheni tumesema ni kufanya au kutimiza agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo alilotupa, alilotuagiza. Anasema basi enendeni ulimwenguni mote. Haleluya. 18 sura 28. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mataifa, tumeitwa kuwafikia mataifa. Jina la Bwana libarikiwe. Hatujaitwa kwamba tuishie Kawe peke yake.
Na ndio maana wakati mwingine mnatoka mnaenda kule Moshi, mnatoka mnaenda huku na kule, mnatoka mnapeleka injili kule. Wito wetu sisi kama kanisa la Mungu sio Kawe peke yake. Wito wetu sio Mbezi peke yake. Wito wetu sio Dar es Salaam peke yake. Tumeitwa kuyafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Haleluya. Hebu muulize mwenzako, Yesu aliacha wa mitume wangapi? Amekujibu alikuwa wangapi? 12 au 22? 11. Nyinyi mko vizuri. Mmoja alikuwa alienda wapi? Sio alikuwa Mwenyaru yule Mhehe. Akajinyonga mwenyewe. Siku hizi akiwa hehe hatujinyongi tena. Maana mhehe ukimkwaza, ukimuumiza nyakati hizo, hata sasa hivi asiookoka, mtafute kwenye miti. Yuda akajiondoa. Sasa muulize mwenzako, tumebaki wale wale ama tumeongezeka? Si tunaongezeka, eh? Kwa hiyo Mungu atupe neema ya kuendelea kuongezeka siku kwa siku. Sasa katika umisheni ni kwamba ni kuvuka mipaka uliyoizoea ama uliowekewa. Umisheni sio kuangalia mahali pamoja. Wapendwa, Biblia inasema Mungu anamwambia Abrahamu, toka wewe, katika ile sura yake ya 12, toka wewe. Anatoka wapi? Anakwenda wapi? Ni kule Mungu ambako alikuwa amekusudia Abraham afike. Anaambiwa toka katika nyumba ya baba yako, toka katika jamaa yako, nenda mpaka mahali ambapo nitakwambia ufike. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio tunaingia sasa katika eneo linaloitwa makusudi ya kujifunza somo la umisheni. Mungu asingependa tujifunze alafu tukabaki pale pale. Tunaweza kuanza kuangalia kitabu kimoja, Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa, cha sura yake ya 40 katika kitabu cha Isaya 48, 48 mstari Yesu 17. Naomba nisome Isaya 48:17 nasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Hiyo ni jambo la muhimu sana. Na jambo la pili, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Haleluya. Kwa hiyo kama Mungu ameruhusu tujifunze somo hili la umisheni, kuna kitu Mungu anakitafuta ili yeye mwenyewe, jambo la kwanza, apate faida. Sema amen. Na faida yake ataipataje? Ni watu wengi kuokolewa, ni watu wengi kutii sheria ya Mungu. Ni sisi tuliopewa dhamana ya kuihubiri Injili kuinuka na kwenda kufanya umisheni. Sema amen. Kusudi namba moja ni kutimiza maono ama dira ya taifa letu, ya kanisa letu la nchi. Maono ya kanisa letu la nchi, niligusia jana kwamba katika kipindi cha miaka 13 ya moto wa uamsho, wapendwa, tuna kusudi la kwamba tunapomaliza miaka 13 ya moto wa uamsho, moja ya agenda kubwa ni kwamba tuwe na wamishonari wasiopungua 200 katika mataifa mbalimbali. Nikamwambia jana, cha kusikitisha, tuko na wamishonari wangapi? Sema 10 kutoa 3. Sema 10 kutoa 3. Unahisi tuna mzigo mwepesi ama mzigo mzito? Unahisi tuna mlaba tunakaribia kutoboa ama ndio kwanza upo kwenye miguu yako? Halo, Mungu atusaidie.
Katika mpango wa kanisa la nchi tunahitaji kuwa na makanisa yasiyopungua 40,000. Makanisa mangapi? 40,000 ya Tanzania Assemblies of God yawe yametokea Tanzania. Hata kama utajumlisha na ya nchi za nje sawa, imradi afike elfu ngapi? 40. Upande huu nione wachungaji wangapi, upande wanyoshe mkono. Unaona yuko peke yake. Upande huu nione wachungaji watarajiwa huko. Nione wachungaji watarajiwa upande huu. Hata kuangalia hataki hata kuniangalia. Lakini ndani ya miaka 13 ya moto wa mwisho unaweza ukashangaa miongoni mwenu Mungu amewaita. Bwana asifiwe. Ndani ya miaka 13 ya moto wa mwisho, upande huu ninaona inawezekana kabisa Mungu akawa amekuita ukawa mchungaji mahali ambapo haujawahi dhania. Nataka nikwambie upande huu mnayenitazama, usije ukashangaa miaka kadhaa ijayo tunakutana kwenye mikutano ya wachungaji Dodoma, nasema lini umeitwa? Amba Bwana Mungu, mwache Mungu aitwe kuwa Mungu. Kwenye wito huu kuwa mchungaji, kwenye wito huu wa kuitika kuifanya kazi ya Mungu, hakunaga nayepokea kwa furaha, tunaitika kwa machozi. Kwa hiyo mpango wa kanisa ni makanisa 40,000, jamani, amina, na wachungaji 45,000. Si ndio maana kuambia hapa tuna wachungaji wengi watarajiwa hapa. Hapa tuna maaskofu wengi watarajiwa hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nyinyi mliyekaa hapo, tuna wazee wa kanisa wengi watarajiwa watakayejaza huku, kwa sababu Mungu anaenda kulibariki kanisa la TAG Kawe kwa nguvu nyingi sana. Atawabariki kwa vitu vingi sana, atawabariki kwa mali nyingi sana, na atawabariki kwa rasilimali inaitwa rasilimali watu. Mtabarikiwa. Tutaongeza wachungaji wasaidizi, tutaongeza wazee wa kanisa, tutaongeza parking za magari, maana Mungu ni wa maongezeko, ni wa maongezeko. Anasema yeye mwaka 2026 ni wa kumiliki, ni wa kutawala. Ukiamini unabii wa mtumishi wa Bwana, na inakuwa, inakuwa, inakuwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haujawekewa tu hapa ili usome ukaishi hapa. Lazima ung'ang'ane kama Yakobo anasema, Bwana sikuachi hadi unibariki. Sitaki shuhuda za watu wengine, nataka shuhuda zangu mimi mwenyewe. Nataka nikuone kwa macho, nataka nishuhudie yale matendo makuu ya Mungu wetu. Na Mungu atatenda, na Mungu atatenda, na Mungu atatenda katika jina la Yesu. Nilikuwa nasikiza jana clip moja, mtu mmoja ameshaenda, sijui anasema mbele za haki. Maana sisi hatunaga nafasi ya kumsemea mtu aliyekufa. Kila mtu anajua na Mungu wake. Reginald Mengi anasema hakuna aliyeumbiwa kuwa maskini. Alafu pointi ya pili akasema hakuna mtu aliyeumbiwa kuwa namba 3 wala namba 2 wala namba 5. Anasema kila mtu aliumbiwa kuwa namba 1. Na mimi nakuombea neema ya Mungu, ng'ang'ana uwe namba 1. Nakuombea neema ya Mungu, tamani unabii wa mtumishi wa Bwana uweze kutimia kwenye maisha yako. Halo. Mtu mmoja akasema havitokei tusivyovisema, vinatokea tunavyovisema, vinatokea tunavyovikiri. Sema amen. Na mimi niwaambia kanisani kwangu ni mwaka wa kufanya mambo makubwa na Mungu kutufanyia mambo makubwa na ya ajabu. Sema amina. Nakumbuka siku moja kulikuwa na mshirika mmoja, alikuwa ni mwalimu, anasali pale Morogoro TG. Baadaye akapata maono ya kuja kuanzisha duka Mbezi. Mbezi. Nani mwalimu? Kwa kuna wakati alikuwa anafanya kule, ikifika Ijumaa jioni anapanda gari anakuja huku, anaendelea Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, jioni anarudi zake kule Morogoro.
Akasema nina maono. Nina maono. Alikuwa anasali kwa baba yetu askofu mkuu. Nataka siku moja niwe mfanyabiashara wa Mbezi. Ni mwalimu. Akashikilia maono yake. Wacha nikwambie, aliposhikilia maono yake na Mungu akathibitisha maono yake. Kama umeshikilia maono yako, ninamwomba Bwana wa majeshi ayatimilize maono yako, ayatimilize maono yako. Lakini lazima tujue kuna maono ya kanisa la nchi, tuna maono ya kanisa la mahali hapa. Lazima tuitike na kusimama na watumishi wa Mungu. Bwana Mungu ni mwaminifu. Nikashangaa duka hilo limeanza Mbezi. Lilianza kwa unyonge sana. Nikashangaa, naambia pastor, njoo ufungue duka la pili la kuuza maredio, ma TV, si makorokoro gani vya umeme. Nikashangaa nasema pastor, njoo ufungue duka la tatu. Sasa muulize mwenzako, nafikiri atarudi tena kufundisha ubaoni tena. Kaachana na kazi ya kufundisha, anamiliki maduka yake pale Mbezi matatu. Yeye ndio ana supply vingamuzi pale Mbezi, yeye ndio agent wa Azam pale, ndio mwenye mkubwa, mtoto wa Yesu huyo. Jana akaniambia pastor, nimepata ufunuo, nataka uende pale pale Kariakoo, nimepata maono nifungue duka lingine. Kwa hiyo leo asubuhi nilienda kumfungulia duka lake la 4. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na maono, mtu mwenye maono haliziki, lazima ashikilie ndoto zake, lazima ashikilie yale ambayo tumekubaliana. Hata kama ni maono ya familia, lazima tuyashikilie, lazima tuyaombee. Hata kama ni maono yako ya kijana, lazima uyashikilie. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa namshawishi mwanangu mmoja wa kike, yuko amemaliza form 4 juzi pale Beloya. Yeye aliniambia baba, tunaweka patano na mimi na wewe. Nikamwambia sawa. Akaniambia nikitoboa tu form 4 nikipata alama zangu mimi sisomi hapa. Nasoma wapi baba? Kana mwanangu akasema nasoma huko nje za nje. Darasa amemaliza form 4. Bwana alipotoka form 4 ya juzi ya mwaka jana, maana ndo alimaliza Beloya. Ametoka na division nzuri sana. Anambia baba, ahadi yetu iko pale pale. Kwa hiyo mwezi wa 7, wa 6 mwishoni naenda India kusomea masomo ya afya. Sasa nauliza hapo kuna sio chini ya milioni 9, milioni ngapi? Na mimi nikamwambia mwanangu, Mungu tuliye naye atatufanikisha. Hivyo juzi nilienda kumsaidia apate passport. Mimi mwenyewe babake mwenyewe sina, lakini yule kwa sababu amethubutu na kuombea neema ya Mungu, umethubutu kuanzisha kilicho kidogo, Mungu akakikuze kiwe kikubwa, akakiongeze katika jina la Yesu. Tusibaki wale wale, usibaki yule yule. Malengo na kusudi la Mungu ni kuhakikisha tunafikia mataifa yasiyofikiwa, tunapata wamishonari wanaokuitika wito, kwa sababu kumtumikia Mungu ni faida. Kumtumikia Mungu inalipa. Kusudi namba 2 ni kutoa elimu juu ya umisheni, ili tufahamu juu ya hiyo elimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni la tatu sana, nimesema la kwanza ni Mungu ajipatie utukufu, apate faida. Jambo la pili, kutimiliza mpango kazi au maono ya viongozi wetu. Tunapohitaji makanisa, tunapohitaji wachungaji, tunapohitaji washirika, hilo nao pia ni maono ya kanisa la nchi. Lakini hapa ni kusudi namba 3 ni ili wewe na mimi tupate uelewa kuhusu umisheni ni nini. Jamani, amina. Hata katika zile huduma, Biblia anasema Mungu aliwaita akawaweka. Ziko ngapi? 5. Aliwaita akaweka wengine mitume. Sasa mitume sio misheni. Mtume au mitume wanafanya umisheni, wametumwa kufanya umisheni. Ni mtu waliotumwa kwa kufanya kusudi la Mungu liendelee mbele. Akawaweka wengine manabii. Halo, ila sio Dar es Salaam.
Mimi nazungumza wale walioko kweli kule vijijini wanataka umisheni. Mtu mmoja niliona mahali fulani akasema, mimi sio pastor tu, mimi ni bishop. Nina makanisa matano yanayonitegemea mimi. Kwa hiyo kwa sababu ana makanisa matano anajitangaza yeye ndio bishop mwenyewe, ndio askofu. Kule kwangu kule section ya Mbezi alasa inayofuata, jamaa mmoja kajichomoa kajiweka mahali afu kajiandika bishop fulani, hata kiwanja cha kanisa hana, bishop fulani. Title kubwa lakini kazi ndogo. Yesu anasema mtawatambua watu kwa matunda yao, lakini pia anasema kazi zake ndizo zitatutambulisha. Mungu atupe neema ya kupata elimu kwa habari ya umisheni na tuinuke tufanye umisheni. Bwana asifiwe. Hata kama tujifunza mwaka jana, hata mwaka ujao mtajifunza tena. Hata nisipokuja mimi atakuja mtu mwingine. Umisheni sio tukio la muda la mara moja kwa mwezi, sio tukio umisheni la mwaka mmoja. Umisheni ni tendo endelevu mpaka Yesu Kristo anaporudi kulitoa kanisa. Halo, mwambie mwenzako, unajua sababu mojawapo inayompelekea Yesu asirudi haraka ni sisi hatujafanya umisheni ipasavyo. Halo, ni sisi hatujafanya umisheni ipasavyo. Maana sema dalili mojawapo ya kurudi kwa Yesu, sharti injili ihubiriwe kila kona. Kule kijijini kwako kule, je, kuna kanisa la kilokole? Na Mungu atusaidie. Tumesikia watu wengine wakati mwingine mkienda huko mikoani unaanza kuingia makanisa, mradi kanisa tu, hata kama liko mbali kanisa lako la kilokole, uwe mzalendo, nenda kwenye kanisa lako la kilokole. Usiseme mimi naenda kwenye kanisa langu la zamani. Hata sisi tulikuwa na makanisa ya zamani. Yesu hataki uwe kanisa la zamani, anataka uende hata kama ni kilomita nyingi kiasi gani. Utakapokuta mchungaji anapokaa kwenye kile kiti, utakapokuta wale washirika walivyokuwa wachache, utakavyokuta mama mchungaji ile hali alionayo, utapata maono ya kumwombea yule mchungaji, utapata maono ya kuombea kazi ya Mungu mahali pale. Halo, hata mimi haikuwa kazi rahisi kuondoka Kinondoni. Bwana Yesu apewe sifa. Kinondoni haikuwa kazi rahisi. Kwaya zipo nzuri za Victory nani Revival, mahubiri kila siku moto moto. Kipindi hicho ndio tuko kina Christopher Mlapona wameenda mbinguni, akina Mzee Mwalubalila, kina Kese Mbebelela. Haikuwa kazi rahisi. Hapo ndo akina Mpo Mlokoza, akina Esther Muro ndio wako hapo na mzee yuko hapo. Unaondoka kanisa zuri kama hili, lenye viti vizuri kama hili, lenye madhabahu nzuri tamu kama hii, alafu naambia nenda kule Kisarawe. Unadhani kazi nyepesi? Alafu cha ajabu mimi nilianza kanisa pale Mbezi barabarani stendi, barabara kwenda Makabe huko Msumi na kuja Goba, alafu nikaanzisha karibu na barabara. Alafu chini huko naanzisha kanisa umeweka visalfeti, alafu kwingine umeweka makuti, alafu kule juu unaweka hema. Watu wanakuona hazimo, lakini ukweli unajua zimo, unajua unafanya nini, na kusudi la Bwana lazima litimie. Bwana Yesu apewe sifa. Nilitoka mimi na mke wangu na mwanangu anaitwa Daniel, sasa hivi ni daktari, na mke wangu hatuna mtu yoyote Mbezi. Kwangu mimi niliona umisheni kwa sababu kwanza sikuondoka na mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nilimwambia Mungu, kama umenileta Mbezi, maana cha ajabu cha mchungaji huyu, nilikataa kwenda kuchunga kanisa mahali. Ilikuwa ni pale Zinga pale. Sasa alipo Jovini leo makamu askofu, ilikuwa ni kule ndani ndani kule. Tulianzisha sisi kanisa pale Bagamoyo Zinga, na palikuwa na vituko vya aina ya nyingi. Mimi nilipomuuliza Bwana, ni wakati niende kule nikafanye kazi, Roho wa Bwana akanigomea. Nikaenda kwa unyenyekevu kwa askofu akamwambia, mzee, naomba niende nikaanze kazi. Vijana tunasema tukachimbe visiki. Huko huna baba, huko na mama, hauna mzee wa kanisa, wewe na Mungu wako.
Leo nataka kukuambia kanisa la Mbezi leo lipo. Nilianza kwa makuti, leo sio kwa makuti tena. Jamani, amina. Mungu ni Mungu mwaminifu sana kwa walio waaminifu. Niliondoka mimi na mke wangu na mtoto mmoja, bado Mungu akawa mwaminifu akaniongezea watoto wawili. Kwa hiyo nikawa mimi na mtoto mke wangu na watoto wangu watatu, tukawa watano, tukaendelea, tukaendelea, tunazidi kuendelea, tunazidi kuendelea kupitia mchungaji aliyetoka Kinondoni wakati ule wa 2002. Leo kunyuma kuna wachungaji zaidi ya 13 waliozaliwa. Leo kuna makanisa ambayo yamefunguliwa kupitia lile kanisa la Makuti, zaidi ya 9 yamefunguliwa. Napozungumza hapa na wanafunzi 4 wako vyuo vya Biblia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anamtafuta mtu ili amtumie, hata kama ni kwa mazingira magumu, hata kama ni kwa aibu, hata kama ni kwa kuchekwa. Lazima tuinue mikono kwa Bwana, tumwambie tuko tayari, tumeielewa sauti yako, hatutakubali kunyamaza kimya mpaka ndugu zetu waweze kuokolewa. Mungu atusaidie. Kusudi lingine la sisi kupata somo hili la umisheni ni ili kupata watu walio na wito kamili wa umisheni. Narudia tena, ni ili tupate watu walio na wito kamili wa kweli kweli kwa ajili ya umisheni. Na mtu huyo anawezekana kawa ni mimi, na mtu huyo anawezekana kawa ni wewe. Nisaidie kupunga mkono mtakatifu wa Bwana. Nisaidie kupunga mkono mteule wa Bwana. Haleluya. Nilikwambia juzi nilikuwepo mahali fulani, sio juzi of course, mwaka jana nilienda Tabora. Tabora mahali sio mbali na mji, lakini nikakutana na maeneo chungu mzima ambayo hayana kanisa lolote la Kipentekoste. Ukienda upande wa Tunduru, mwaka jana niliamua kujitoa sadaka. Nilikuwa na mchungaji wangu mzuri sana, nilimsomesha na nitamani anisaidie kazi. Anaitwa Pastor Tito. So yule mchungaji nilikuwa namtuma kwenda kufanya huduma kule Nachingwea, Tunduru. Askofu wa kule akampenda. Alipompenda akasema, Bwana, naomba huyu jamaa aje huku tufanye kazi Mtwara. Na mimi nimemwanzishia utumishi pale, nimempeleka chuo, anaenda kusimikwa mwezi wa 8 kwa lengo anisaidie. Sasa nilipogundua kwamba kusudi la Mungu alipaswa kuzuiliwa na mwanadamu, nikamuita ofisini, nikamwambia, ndugu, Masasi no wapi, Mtwara kanisa lipo. Alipokuwepo yule mchungaji wetu wa alienda mbinguni, alichukua kanisa la Maji Chumvi ya Madale akafa. Sasa alitoka kule akaja hapo Maji Chumvi akachukua kanisa, ameshaenda zake mbinguni. Akaniambia yule askofu, kanisa halina mchungaji, pana kiwanja eka moja, pana jengo la kanisa, pana nyumba ya mchungaji, washirika wapo, ila tatizo ni mchungaji. Nilipata kuwiwa, nikamwita ofisini, rafiki yangu, upo tayari kwenda kufanya survey eneo hili kama Roho wa Bwana atasema? Na maana kwenye utumishi nawaambiaga washirika wangu mambo mawili siwezi kukulazimisha, kwamba uoe nani, uolewe na nani, ama umuoe nani. Kwa maana swala la ndoa ni la wewe na Mungu wako, na wewe na mke wako na mwenzi wako. Tusiye tukaanza baadaye tukakorofishana, bwana sema kama sio mchungaji mimi nisingaliweza kwenda huko. Na swala lingine, sio hatulazimishani kuingia kwenye wito. Hata kama unataka kusikia wito, umesikia wito, yani piga magoti sawa sawa, maana katikati ya wito Usio kasema kama sio askofu wangu mzee Munisi hapa, mimi nisingepata shida hii. Ili ukipatana na shida upige goti umuulize aliyekuita, na yeye ni mwaminifu, atasema na wewe kwamba nilikuita mwanangu, komaa. Pastor akaniambia anaenda, nikamtuma kule Mtwara. Akaenda akapiga injili siku moja mbili tatu, akarudi akamwambia, baba, mimi Mungu amesema na mimi naenda Mtwara. Sasa kutoka Iringa kuja Dar kwenye maziwa huku na asali, unaambiwa anaenda Mtwara. Nilimpigia makofi. Kosa nililofanya bado sienda kumtembelea, lakini naahidi nitamtembelea. Lakini huo ni ujasiri usio wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni kweli akaanza kuondoka yeye, akaondoka na mke wake, wakaondoka na mtoto. Ninaona kama ambavyo Mungu anamuondoa Abrahamu atoke kwa ndugu zake, atoke kwa baba yake, atoke kwenye jamii aliyoizoea, hana namna, lakini lazima kusudi la Mungu lipate kutimia. Kuna mwingine niwahi kumsomesha chuo cha Biblia, na yeye alishasoma na sheria. Yule jamaa ndo alinishangaza, amesoma sheria pale UDOM, miaka yake ikatosha, hakutumikia mshahara hata mmoja. Aliporudi kanisani anasema, baba, nasikia wito nikafanye kazi ya Mungu. Nikajaribu kumpeleka, sio jamaa amesoma vizuri, nikampeleka mara Kifuru Segerea, akasema moyo haupo. Sasa nilikuwa na mawasiliano na pastor wa Tunduru, nikamtuma Tunduru kule kwa Pastor James nako Kanduru, nikakuta washirika wenu wengine wa hapa. Akaniambia, baba, moyo wangu umeshikwa na Tunduru. Na Tunduru. Mwanasheria mzuri, akambeba mke wake, ndo ametoka kufunga funga ndoa, alafu akaondoka. Leo napozungumza hapa, ana kanisa kubwa, alinunua nyumba ya milioni 29, wameanza ujenzi wa kanisa kubwa, amejenga nyumba yake. Wacha nikwambie, Mungu hatakupungukia kama utaisikia sauti ya Bwana. Ataandaa njia, ataandaa watu kwa ajili ya maisha yako. Disemba nimeenda, hatungemwambia arudi Dar es Salaam, hataki kusikia Dar es Salaam. Wacha nikwambie, Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anabariki mjini, anabariki mashambani. Usianze kujiuliza uliza. Nataka nikwambie, na ninyi wazazi na mimi nikiwemo, tunawatia sana moyo watoto wetu wanaposema na kwenda kuwa sijui pilot, sijui nani engineer, sijui doctor. Mimi ninasikia mara chache wazazi mkiwaunga mkono watoto wenu wanaposema mimi nasikia wito wa kuwa pastor, kuwa mchungaji. Huyo anayekuhubiria kuna siku atazeeka. Tunahitaji wachungaji vijana waliyejaa Mungu wa kweli. Watatoka wapi? Lazima watoke kwenye nyumba ya Bwana, lazima watoke kwenye familia za watu wa Mungu waliookoka. Kwa hiyo ukisikia mwanao ana wito, mtie moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kazi yangu pia ni kuombea maono ya watoto wangu, ni kuombea ndoto za watoto wangu. Na Mungu amenibariki na watoto watatu, wa kiume wawili. Alitupa neema ya kuwachanisha, wa kila mtu akanyonya, akafurahi, mpaka kaliacha ziwa la mama yake mwenyewe. Kwa sababu wa kwanza ni daktari, ana miaka sasa 23. Wa pili ndio huyu aliyemaliza form 4. Naye namuuliza, wewe unaelekea upande upi? Anasema mimi naenda udaktari, ndio nataka kwenda kusoma India, huyo wa kike. Kwa hiyo tuna waume wa kiume wawili na wa kike mmoja. Sasa huyu mwingine wa tatu, yeye yuko darasa la 6. Unaona waliachana kidogo, eh? Yuko la 6. Ukimuuliza ambia, wewe nani? Doctor, wewe ni engineer? Ambia baba, mimi ni pastor, mimi ni mchungaji. Moyo wangu unafurahi kwamba kuna siku moja nitapata mrithi kwenye madhabahu ya Bwana. Wapendwa, hii nao ni kazi tena nzuri kuliko zingine. Tuwatie moyo, na kama bado hujaitwa, ombea walioitwa. Kama ombea walioitwa, ombea watakaoitwa. Ni Maombi ya Yesu kwenye Yohana 17 anasema, Baba, si kwamba naombea hawa tu, na wale watakaoniamini kwa sababu ya kina neno la kina Shila, kina Mbwiro na wengine na wazee wa kanisa. Yesu aliwaombea. Kwa hiyo wapendwa, tunahitaji kupata watu wenye wito sahihi waingie kwenye utumishi huu wa umisheni. Na mchungaji Shila jana alifafanua kwa sehemu nzuri sana kwamba namna ya kuitika wito lazima isikie sauti ya Mungu kwa uhakika. Jamani, amina. Na ukisikia sauti ya Mungu kwa uhakika, pia Mungu anakuwa na ramani, anataka kupeleke wapi. Mungu hawezi kukuita tu afu akakuacha tu hapo. Maana yake nataka niseme nini? Anaweza kukuita kwamba kafanye utumishi ndani ya Tanzania. Maana yake anaweza akasema na kuita kwa ajili ya kuwa missionary wa kimataifa. Amen. Sasa kama vile Mungu anamuita Samueli, Samueli anaitika, anasikia sauti, anaenda kwa nani? Kwa Eli. Inabidi Eli amwelekeze Samueli, mwambie mwenzako, na wewe ukiitwa usianze kukurupuka peke yako, nenda kwa baba mchungaji wako kiongozi. Jamani, amina. Nenda kaseme naye, mwambie baba, kuna kitu kinasema moyoni, nisaidie. Mbona Samuel alienda kwa Eli, akaenda mara ya kwanza, Samuel akasema lala. No, Eli lala, mimi sijakuita. Akaenda mara ya pili, anaisikia sauti, akaenda mara ya tatu, Eli anasema sikukuita. Ile mara ya mwisho anasema ni Bwana anamuita. Akaenda tena kijana akamwambia, sasa Samueli sikiliza, Bwana ndiye anayekuita. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana inakuita, sema nena Bwana, maana mtumishi wako anaisikia sauti yake. Si Bwana tusaidie watakatifu wa Bwana. Tunahitaji wamishonari wapya, punga mkono. Tunahitaji watu wakaenda kufyeka mbuga kule, Mafia kule. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikwambia umisheni wetu kwa jimbo letu tulipewa na askofu mkuu dhamana ya kukilea kisiwa cha Mafia. Na story tulionayo, taarifa tulionayo, habari tulionayo sio kwamba kisiwa cha Mafia hakina kisiwa kimoja peke yake, kuna zaidi ya visiwa vikubwa vitatu. Jamani, amina. Navyo vinahitaji nani? Wamishonari. Lakini kusudi linalofuata ni ili kulihimiza kanisa, kulikumbusha kanisa kwa habari ya wajibu wa kanisa kuombea umisheni wa ndani na wa nje, na kuombea wamishonari ambao tayari wamekwisha kuitika. Sema amen. Na hata wale ambao bado hawajaitwa, Bwana waite. Yaani tuko hapa, Mungu akinipa neema tutakuwa na vipengele kesho namna gani tunaweza sasa kufanya umisheni. Jamani, amina. Mojawapo ya kipengele ni maombi. Na mimi namaliza hapa muda si mrefu ili tuingie kuombea umisheni. Watu wa Mungu waseme amen. Tunalikumbusha kanisa, tunaliita kanisa, tunatoa mwaliko kwa kanisa, kila ingewezekana familia tuwe na maombi ya kuombea wamishonari, tuwe na maombi ya kuombea watu waitwe waisikie sauti ya Mungu. Kwa leo nitamalizia na kipengele kinachoitwa eneo linaloitwa pia kusudi la mwisho ni hili, ili kupata fedha. Hilo siwezi kuliacha. Ili kupata fedha kukamilisha maono ya kimisheni katika jimbo letu, lakini pia katika taifa. Niko hapa kama mjumbe niliyotumwa na nina neema hapa jamani, amina, kwa sababu nakumbuka ibada yangu ya kwanza mahali hapa. Wote ni wakuteni kama wote hapa. Ibada yangu ya kwanza kuja hapa kuhubiri, Ilikuwa ni kuhamasisha juu ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya chuo cha kupanda makanisa. Nilitumwa na daktari Dr. Geoffrey Masawe, nikatumwa hapa na mlifanya vizuri. Kuanzia hapo mimi ni wa nyumba hii. Sema amen. Kuanzia hapo mimi ni wa nyumba hii. Kwa hiyo lengo au kusudi kubwa pia ni kupata fedha ili kuharakisha kazi ya umisheni ndani ya Tanzania na nchi ya Tanzania iweze kusonga mbele. Anasema hawawezi watu kwenda kwa gharama zao wenyewe. Haleluya. Sasa kule Mafia nimeenda zaidi ya mara tatu. Tuna makanisa 6 peke yake. Manake bado tunahitaji watendakazi. Tulikuwa tunapata taarifa kutoka kwa kiongozi wetu, kuna kanisa ambalo limejengwa na linahitaji kumaliziwa. Ndio tutaongea kesho au kesho kutwa Jumapili ile. Kule uwezi ukajenga jengo kama hili na kuweka na msalaba. Ukitaka kuuliza kamuulize mchungaji Mosha ambaye kwenda kituo cha polisi na kulala lock up sio mara 5, sio mara 6, ni mara kadhaa. Imefika mahali wakasema basi, wakamuelewa na Mungu akampatia kibali. Kwa hiyo kuna jengo la kanisa ambalo linajengwa kama nyumba kwenye kisiwa mojawapo, acha kile cha Mafia pale mjini, kisiwa ambacho kilikuwa kikubwa kuliko hata kile cha Mafia mjini. Hiyo nyumba imejengwa na imeshapigwa na bati tayari. Sasa imetengenezwa sebule ya kutosha na vyumba kadha wa kadha, kwa lengo la kwamba watendakazi ambao labda ni walimu walioenda kule kama madaktari wawe wanafanyia ibada pale kisirisiri, kimya kimya. Na moja kazi ambayo iko kule Mafia ni kwamba sasa hiyo nyumba inahitaji ipandishwe fenzi ya kutosha, ili tukisema Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, huku sauti zisisikike. Wewe mshirika wa kaa una raha wewe, wakati wa sifa unajimwaga, unatoa sauti, hakuna anayekuzuia. Akatuambia vitu vyote, vitendea kazi vyote vilikuwa vinasafirishwa kwa boti. Kama ni mchanga mnapakia kwenye boti, kama ni mirunda, kama ni mbao vinapakiwa hapo. Lengo nyumba isimame, na siku moja kanisa kubwa litatokea Mafia. Lengo la kupata fedha sio ziende kwenye mfuko fulani, ni kazi ya Mungu ikaendelee. Kule Tanga kazi ya Mungu imeendelea kwa ajili ya umisheni. Kule Kilolo, Iringa, kwa Wanyaluko wanaokunywa ulanzi sana sana, kanisa la umisheni limezaliwa kule. Si Mungu atupe neema kwa fedha yako upeleke mtu kule. Fedha yako ni ya muhimu sana. Naomba usimame. Naomba usimame. Tunaenda kufanya maombi. Nitakufundisha kesho sasa tutafanyeje umisheni. Kuna njia kama 4 au 5 za wewe kuwajibika kufanya na mimi umisheni. Watu wa Mungu aseme amen. Lakini tunapoenda kusherehekea Pasaka, kuna tangazo liliwahi kutokea, lilitolewa kule mbinguni. Hiyo lazima tukumbuke. Hilo tangazo Mungu aliuliza, jamani, kikao cha halmashauri ya mbinguni, ni nani nitakayemtuma aende kwa ajili yetu kuwakomboa wanadamu? Ni nani aliye tayari kwenda kule kwenye matope kule akawakomboe Wahehe, Wachaga, Wapare, Wasukuma, Wakinga, Wanyakyusa, Wasafa, weka na kabila lako. Inaonekana malaika walikaa kimya.
Kwa sababu mbinguni kuna wazee 24, nao inaonekana wakakaa kimya. Inaonekana wenye uhai wale wanne wakakaa kimya. Sauti moja ikasikika. Hiyo ni sauti ya Yesu. Anasema, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitakwenda kuwaokoa wanadamu katika dhambi, katika magonjwa, katika vifungo vya kila namna. Yesu akasema, nitume mimi. Inatukumbusha tunaposherehekea Ijumaa Kuu. Inatukumbusha kuna wakati Yesu aliomba akamwambia, Baba, ikiwezekana, wakati walikuwa katika hali ngumu, kikombe hiki na kiniepuke, ila si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako Bwana yatimie. Kuna wakati tunasema alipoona, kitabu cha Mathayo sura ile ya 9, alipoona makutano wakiwa wametawanyika, wamechoka, wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji, Yesu akasema, ombeni Bwana wa mavuno kwa ajili ya hawa kondoo waliotawanyika. Kuna watu wengi wanahitaji maombi yako. Kuna watu wengi wanahitaji kuokolewa. Hebu tuinue mikono yetu mbele za Bwana, tumwambie Bwana, sisi wengine hatuwajui, makabila mengine hatujawahi kuyasikia, lakini kwa sababu ni Watanzania wenzetu, hebu waombee katika jina la Yesu. Wengine ni watu wa familia zetu, wengine ni Watanzania wenzetu. Tuombe kwa ajili